Tumefanya shughuli kubwa ya kupanua barabara ya kutoka Ubungo kwenda Kibaha. Tumefanya kwa mujibu wa sheria na sheria iko wazi. Sheria ya barabara namba 13 ya mwaka 2007 inazungumza juu ya upana wa barabara, na kwa barabara ya Ubungo mpaka Kibaha iliwekwa kipekee kwa sababu ndiyo barabara pekee iliyokuwa ina filter kwa ajili ya kwenda mji wa biashara na makao makuu kwa wakati ule Dar es Salaam. Tumeamua barabara ile kuipanua. Huwezi ukaipanua wakati pakiwa na majengo ambayo yako ndani ya road reserve. Kwenye mwaka wa 97 nilipokuwa nikibomoa nikiwa naibu waziri, nilieleza kwamba hata waliobaki humu wako ndani ya road reserve, msiendeleze. Wapo walioyauza maeneo yao wakahama, wakawauzia wengine, na ukiuziwa kwa kutapeliwa sio kosa la serikali. Kwenye miaka hiyo yupo Msukuma mmoja aliwahi kuuziwa Bugando, akaenda anazungumza Kisukuma, nderi togwere Bugando lya byagiliane, wakamfukuza wakasema, wewe mzee umechanganyikiwa, na bado Bugando hakupewa. Kwa hiyo ukitapeliwa, mtafuta aliyekutapeli umpeleke mahakamani. Kwa hiyo tumeamua kupanua hiyo barabara na nimeshatoa maagizo kwa Wizara ya Ujenzi watangaze pande zote mbili, kilomita 16 ambazo zimeshabomolewa na kilomita 16 upande ule mwingine, waanze kujenga barabara. Na nilikwisha toa maagizo. Ninajua Mheshimiwa Pinda Mizengo kwenye hili alinipinga, lakini najua leo hawezi akanipinga kwa sababu mimi ndiyo rais. Wakati ule nilikuwa waziri wake, ndiyo maana nilinyamaza kwa sababu nilijua naweza nikafukuzwa. Hutakiwi kumpinga mkubwa. Lakini hata lile jengo la TANESCO, narudia, ambalo liko ndani ya road reserve, kama litakuwa ni kubomoka nusu ndio iko kwenye road reserve, no problem. Kama ni lote, hakuna tatizo. Pamoja na jengo la Wizara ya Maji, ninajua katibu mkuu wa Wizara ya Maji yuko hapa ananiangalia, wakaanze kulitoa eneo lilio kwenye road reserve. Maendeleo ni